Leo tupo na Pacha Brantaya. Hawa ni wasanii wa nyimbo za Injili ambao wako Mtumbili. Wanawakilisha vyema sana mziki wa Tanzania kupitia gospel, na leo tunatamani kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na mziki wao, ilikuwaje kumpata Ambwene Mwasongwe, lakini pia kuna amapiano fulani hivi lilipigika hizi wiki mbili tatu za nyuma, lakini tutazungumza vitu vingi sana. Pacha, shalom.
Yep. Shalom, shalom.
Tunatamani kufahamu majina kamili ya Pacha Brantaya ni nani?
Pacha Brantaya ni mapacha wawili. Mmoja anaitwa Isa na mwingine anaitwa Ayubu. Wote ni watoto wa mzee Mwaisabila na sisi ni watoto wa mwisho wa mzee Mwaisabila, hivyo tukajiita Pacha Brantaya.
Okay, mtazamaji, hawa ni Pacha Brantaya wanaofanya vizuri sana katika mziki wa gospel nchini Tanzania ya kutoka Green Seal Mbeya.
Nimefika Dar es Salaam kama unavyojua huduma. Nimekuja huku kwa ajili ya kufanya tour na media mbalimbali. Mojawapo ni kuja kuachia nyimbo ambayo tumefanya na kaka Ambwene Mwasongwe, na hiyo tumeshaiachia iko tayari. Yeah.
Ilikuwaje ugumu ulikuwaje kumpata Ambwene?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu tumtafuta kama mwaka mzima, lakini namshukuru Mungu wakati tulipofika mwaka huu ikawezekana tukafanya.
Mwaka 2020-2021 ilikuwaje kihuduma?
Namshukuru Mungu nimekuwa, lakini na sasa tutakuwa zaidi.
Na matarajio yetu mwaka 2020-2022,
Yeah, watarajia kupata vitu vikubwa zaidi na tutafanya vitu vikubwa zaidi na hatua nyingi tutazifanya.
ni mwimbaji gani ambaye unatamani kufanya naye collab?
Ni wengi, lakini sasa hiyo tuweke siri. Hiyo tuweke siri tu kwa sababu ya hivyo tuweke siri. Tuweke siri tu.
Kwa namna ulivyofanya kazi na Ambwene, unaweza kumzungumziaje Ambwene?
Ya, ni mtu mwema. Ni mtu mwema na ni mwimbaji mzuri. Anasikiliza lakini pia anakushauri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Tutegemee kitu gani 2022?
Tutegemee kupata mziki mkubwa na mzuri kutoka kwa Pacha Brantaya, lakini pia kwa wasanii wengine. Mungu aendelee kutujalia na kutubariki na kutupa vipawa na karama kubwa zaidi ya utumishi.
Tunataka tufahamu ugumu ulikuwaje kutengeneza ile mapiano.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kwanza ni mziki ambao umezoeleka kuimbwa kidunia. Sasa unauwekeje uimbe kigospel? Ugumu ulikuwepo kwanza kujikubali mwenyewe kwenye roho yako, lakini kukubali unawaza jinsi gani utakubalika kwenye jamii. Ugumu ndio uliokuwepo mwanzoni, lakini namshukuru Mungu katika hilo. Producer alitushauri, tukaamua kufanya. Na tulipofanya tumeona Mungu, mkono wa Bwana umefanya na mambo yameendelea mbele. Unajua tunapoimba huduma ya Mungu huwa na wakati mwingine inatengeneza nyakati. Kuna wakati mwingine jambo fulani linatakiwa lifanyike kwa wakati fulani liishe. Lakini kuna wakati jambo lingine linatakiwa likue zaidi. Sasa inategemeana na maono ambayo wewe umebebeshwa kwa wakati huo. Je, ni maono ya wakati wa muda mfupi na unaenda kuyaimba, au ni maono ya muda mrefu na unaenda kuyaimba? Inategemeana na hiyo picha. Kama ni maono ya muda mfupi na kweli utaimba muda mfupi itaisha. Lakini kama ni maono ya muda mrefu utaimba, itakaa miaka nenda rudi bado itaendelea kuimbwa. Mfano Madam Christina Shusho, nyimbo yake huwa naipenda sana, Unikumbuke. Ni nyimbo ambayo inaishi forever. Hata vizazi na vizazi bado wataendelea kuimba. Yeah, iko hivyo.
Waimbaji wengi waga mkienda kanisani mnaimba, mnahudumu, ikifika muda wa kutoa sadaka wao mnatoka nje. Kwa kweli unaweza kuzungumziaje?
Hapana. Labda hiyo ni tabia ya mtu mwingine, sio waimbaji. Kwa sababu kwanza mimi napenda ibada. Official napenda ibada na ili moyo wangu urizike, napenda ibada. Na wakati mwingine napenda ibada kuliko hata kuimba. Yaani ukitaka ni enjoy, nipate ibada afu niambie niimbe. Yaani nikishaimba, nikishaipata ibada alafu ndio niimbe. Na uona kabisa utukufu wa Mungu uko pamoja na mimi.
Tunaona waimbaji wengi wa muziki wa Injili wanaimba, alafu ikifika muda fulani wanahamia kwenye uchungaji. Kwako tutegemee hicho kitu?
Kwa mimi hapana.
Kwa nini?
Kwa mimi hapana. Kila mtu na karama yake. Wengine walipewa karama ya uchungaji, lakini kuna wengine walipewa karama ya ualimu, lakini wengine walipewa karama ya ushemasi, wengine walipewa karama ya unabii, wengine walipewa karama ya utume. Mimi nimepewa karama ya uimbaji, ndio ninachokiona ninachokiweza hapo.